Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa upo Tanzania, ikiwa upo Kenya, ikiwa upo Uganda na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie tu kwamba shukrani za kutosha zikufikia hapo, na asante sana kwa kuendelea kutuamini kwamba hapa ndo ambapo unaweza kupata habari za ukweli na uhakika, na tumerejea kwa kishindo kweli kweli. Kwenye michezo hii leo, ripoti ambayo ninayo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao mara baada ya kuwa wamepoteza kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara mbele ya Azam kwa kufungwa bao 2-1. Sasa kibarua kinachofuata ni dhidi ya Mamelody Sundowns kwenye ligi kuu, naweza nikasema ni ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, ambayo mechi inakuja kupigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kwanza kuhusiana na mechi ambayo wamefungwa na Azam, Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans ameweka wazi kwamba wamepokea matokeo kama yalivyo na wanatambua kwamba Azam ni moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa nchini Tanzania, kwa sababu zikitajwa klabu tano bora Tanzania, Azam hawawezi kuachwa. Kwa hiyo kufungwa na Azam kwa Yanga sio ajabu, na wamepokea na maisha lazima yaendelee. Na hivi sasa kitu ambacho viongozi wa Yanga, benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla, kitu ambacho wanafikiria kwa hivi sasa ni kuhusiana na mechi ambayo wanakwenda kucheza na Mamelody Sundowns, ikiwa ni CAF Champions League hatua ya robo finali kuisaka nusu finali. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga hivi sasa wametakiwa kufocus zaidi na mechi hiyo na kuacha kufikiria mambo ambayo yamepita, kwa sababu hata ukiangalia kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara wamepoteza mbele ya Azam, lakini bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo bado hawatakiwi kutoka kwenye njia. Kubwa zaidi ni kuangalia namna gani wanavyoweza kuweka rekodi mpya barani Afrika kwa kuwachabanga Mamelody Sundowns ambao kwa hivi sasa kiukweli ni moja kati ya klabu bora sana Afrika. Huwezi kutaja klabu bora Afrika kwa hivi sasa ukaacha kuwataja Mamelody Sundowns, Masandawana kutokea pale Afrika Kusini. Kocha pia Miguel Gamondi ameweka wazi kwamba hawaogopi Mamelody Sundowns kwa sababu yeye kama kocha amefundisha klabu nyingi sana barani Afrika, na amefundisha na amecheza sana mechi za kiushindani kama ambayo anakwenda kucheza na Mamelody Sundowns. Kwa hiyo kwake yeye anaona kwamba wanaenda kukutana na changamoto kubwa, lakini ambayo inaenda kuwajenga. It's a fair challenge, it's a fair competition wanakwenda kukutana nayo wanajangwani. Kama kocha lazima anajua, amefuatilia vizuri pia Mamelody Sundowns namna ambavyo wanakuwa wanacheza mechi zao za pale pale Afrika Kusini, lakini pindi pia wanapokuwa wanacheza michuano ya CAF Champions League, approach ipi ambayo wanapenda kuitumia kama Mamelodi, na yeye anajua kama kocha ni approach ipi ambayo anaweza kaenda nayo kwa ajili ya kukabiliana nao ili tu kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda robo finali. Kwa hiyo Miguel Gamondi yeye kama yeye hawahofi Mamelody Sundowns. Mashabiki mbalimbali kutoka Afrika Kusini lakini hata Tanzania wote wamekuwa wakionesha wazi kwamba hii mechi sio jepesi, kwa sababu watu ukiangalia Young Africans wenyewe kwa hivi sasa ni klabu ambayo inawashtua vilabu vingi sana barani Afrika, na hata shirikisho la soka barani Afrika lenyewe imebidi liweke concentration pia kwa Yanga, kwa sababu wengi walijua labda walivyofika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita ilikuwa ni kwa bahati, wengine wanasema fluku, kumbe bana Yanga wamo na wamechisha kweli kweli. Hata saizi hakuna ambaye alijua kama Yanga wanaweza kafika hatua ya robo fainali, lakini hivi sasa ndo hiyo imebaki story. Sasa mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia unaonaje game ambayo Yanga wanakwenda kucheza, kitu gani wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua ya nusu fainali?
kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Niandikie hapo kwenye eneo la kutolea maoni, ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe pia, basi wakati wako ni sasa. Bonyeza hilo neno na kwako itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka.